Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika vitu ambavyo kwamba vimeturegesha nyuma sana sana ni huu ushindani uso kama faida ambao kwamba ndio umetapakaa katika jamii zetu. Huku sisi tukishindana na tukitukanana na tukitoana kwenye Uislamu na tukikufurishana na tukiambiana ni watu wa bid'a, hawa ni watu wa hivi. Wenzetu nchi jirani wako katika maendeleo ya kidini. Leo alhamdulillah, ni furaha kubwa sana sana sana. Leo mtu ataona hatua walioipiga wenzetu wa Tanzania, mashaallah. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu ambariki Mufti Samahatul Mufti Al-Allama Sheikh Abu Bakr ibn Zubair hafidhahullah wa raah. Kazi anayoifanya Mwenyezi Mungu atamuhifadhi na atazidi kumpa nguvu. Leo Watanzania vijana wapelekwa kusoma minah za kusoma za bure. Leo Watanzania, wewe kuwa katika sehemu yoyote, wewe ni msomaji Qur'ani, kuna wasomaji Qur'ani wako nje wasomeshwa. Wewe ni upande wa sheria ni nini, kuna wanasheria wasomeshwa. Wewe watakwenda kusoma, kuna wanalugha wasomeshwa. Kuna vijana wako sehemu mbalimbali kwa nguvu na kwa utendakazi wao wa uongozi wao pamoja na mufti wao na wasaidizi wake wengine na serikali ambao kwamba wanao. Haya, kuja kwetu sisi Kenya, subhanallah, yani sisi tumeketi, huyo hafai kuingia msikiti wangu, huyo hafai kuja huku, yule ni mtu wa bid'a usikae naye, wale watu wa bid'a msiwalike, wale si watu wa maulidi msiwalike. Wallahi tuko nyuma, tuko namba zero. Na kama utaona ni maneno tu shauri zako, lakini wewe najua mimi na wewe tunajua tuko namba zero. Leo hatuoni harakati yoyote ya masomo. Vijana wamaliza mathanawi, hakuna mtu wa kuwasimamia kwenda nje kusoma. Watu tunataka kwenda kusoma, hakuna watu wa kutusimamia. Vijana hawana mustakabali wowote, eh? Na wakubwa wako Kenya huendwa kwenye mikutano Morocco, Misri, Aljazair, Tunis na kwengine kwingi na Imarati, kwenye mikutano yote viongozi wetu wa dini wako, lakini husikii wamepanga kumpeleka mtoto nje wala wamempa huu chance ya kwenda nje. La, mikutano hiyo hiyo ambayo kwamba utakuta wenzetu viongozi wetu mashehe zetu wakenda na Watanzania wako, Watanzania wakirudi upeleka watoto, sisi tukirudi wambo jua haikutoka nafasi. Subhanallah. Jamani, basi basi tupigeni moyo konde, eh? Maendeleo ya watoto wanaoinukiwa ni bora zaidi jamani, ni dhamana mtu ataenda kuulizwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tukiangalia suala la Qur'ani tu Tanzania, Mashindano yanayofanywa Tanzania shekhe, ni mashindano ambayo kwamba hayawezi kufanywa sehemu ndani, ni paka watu waingie kwa Mkapa ndio kutoshe. Kama ni Zanzibar ni paka watu waingie uwanja wa Zanzibar ndio utoshe. Na wanazuoni mbalimbali wenye kutoka nchi za nje, maqurra wenye kuhudhuria. Mashaallah, wenzetu wako mbali, Mwenyezi Mungu awabariki. Njoo Kenya, mashindano yetu makubwa hapa tu Mombasa ya Makadara, muliona ile video, viti vitupu, hakuna yoyote. Sisi tumebaki kutukanana, huu ni hivi, huu swali nyuma yake, hawa ni watu wa bid'a, hawa ni makhurafi, huu mwingine hawa si watu wa bismillahi, hawa wapendi maulidi, tusiweni nao. Yani tumekanyagana kanyagana, watu waendelea. Na ukiona Nairobi labda kufanywa mashindano shekhe, Nairobi ni bidii ya Wasomali, ni Wasomali ndio kufanya yale inayofanywa Nairobi hufanywa na Wasomali wenyewe haswa, si chama cha Kiislamu. Usiniambie chama cha Kiislamu chiko Nairobi, Nairobi si yao mashindano yale. Yale hufanywa na Wasomali wenyewe, bidii yao ndo wameanza kueleza kina Sheikh Abdul Rashid, Dr. wale qurai walioletwa Al-Masrawi wale nani nani wale ni Wasomali wenyewe wamewaleta, sio kwa ati ni kikundi. Jamani, tutalala mpaka lini?
Tuna watoto wangapi leo? Wallahi Mombasa madarisi ngapi ziko upande wa Mombasa? Tuseme Mombasa, Malindi, Lamu, Mamburui, wapi? Tunao watu wako juu juu, hawatoki kwenye mikutano nchi za nje za Kiarabu, lakini shekhe hawana taratibu mashuru'i hata mmoja ya kumpeleka mwanafunzi hata mmoja nje kwenda kusoma. Sisi tukutana kwenye maulidi, salamu alaikum, na kutakiana nini, vipi, mashallah mashallah, basi mtu akono. Hakuna madrasa hata moja ambao kwamba hutukuliwa watoto kwenda kusomeshwa, hata mtoto mmoja mmoja. Na ukiniambia kwa oh, walitukuliwa hawa, basi hujui hawa ambao kwamba wadhania utajisingizia, oh, sisi tuliwapeleka, hawakupelekwa. Unayemwona ameenda kusoma Yaman ama kwengine, ima ni nguvu za babake au babake amemtukua amempeleka kwa tajiri akamwambia nisimamie na mimi huu mtoto wangu aende akasome. Lakini chama chetu cha mashehe tulionacho, mashehe wetu, hakuna mtoto hata mmoja amepelekwa na mashehe. Hii ni aibu. Watu wako mbele, kisha watu walalamika, oh, tunataka makadhi, mnataka mwende mkasome nje bwana, mkija muwe makadhi, mkija muwe nini. Tutasomeka vipi nje ikiwa nyinyi nafasi mmezikanyaga? Tasomeka vipi nje ikiwa viongozi ni nyinyi na nyinyi ndio wenye kuja kusema hizi madarisi zetu inshallah kwa huu mwaka mmoja tutaka watoto sita na sisi tuwapeleke Sudan, tutaka watoto sita tuwapeleke Yaman, tutaka watoto sita tuwapeleke Masri, tutaka watoto sita namna hiyo. Lakini kimaneno tu haiwezi, si kimaneno tu. Na ile nafasi Mungu aliokupa ambao kwamba uko juu, wewe ndio enda kuwasiliana na Waarabu, wewe ndio enda kuwasiliana na Waimarati, wewe ndio enda kuwasiliana na Wamasri, wewe ndio enda. Hakuna faida yoyote ikiwa watu wataenda kwenye mikutano itarudiwa. Wallahi husikitisha, atakuja Moroko Kenya, kutafanywa semina Mombasa, wewe utasikia semina tu, pigwe mpunga pale, pilau ama biriani, kisha kutoka pale utasikia bwana hakuhata kitu. Watu wafikiria pesa tu, kuhata chochote bwana. Mgeni yule yule ataenda Tanzania. Baada ya kwenda Tanzania wasikia ule mgeni ameamua kujenga msikiti kubwa Tanzania. Mombasa utasikia ah, wallahi hakufanya kitu. Jamani, tumcheni Mungu bwana. Basi bwana. Jamani, kuna maendeleo. Tuateni ikhtilafu kando. Na hii yote imechangia kwa masala ambayo kwamba ni khilafia. Watu wamefanya masala ya kutukanana, si masala ya kubainishana dalili kielimu. Mimi nikiwa bismillah sipigi bismillah nishakuwa kafiri, wewe swala yangu hai nini? Mimi nikipiga bismillah huyu amezidisha, ni mubtadi' na swala yake haifai, si Waislamu. Nikitia dua kaburini si Muislamu. Wewe huendi maulidini, humpendi Mtume, wao hufanyi hivi. Yani tumetawaliwa na zile mambo ambayo kwamba tushindana nao yametufanya wallahi tuko nyuma. Tanzania wale vijana tunaowajua sisi tunakutana nao kwenye hadhara za maulidi, shekhe, utatafuta sahihi watoto karibu 100 wako nje, wote wasomeshwa. Mombasa naambia ameenda nani? Unayemjua wewe ameenda, humjui kamwe kama ni mtoto ambao kwamba hajulikana. Pale Mombasa tu wale unaowajua naambia ameshikwa mkono mmoja mtoto ameambiwa huyu hapa twamjua kwenye maulidi ameenda. Ama wamjua mtoto huyu hapa upande ambao kwamba hawasomi maulidi, huyu hapa ambao kwamba ni mtoto kijana ajulikana, huyu amepelekwa nje. Hakuna. Wenzetu wasoma, wenzetu wafanya mashindano ya Qur'ani, wenzetu watafanya mashindano ya hadithi, lakini Mombasa, Kenya tuseme tuko nyuma vibaya sana, wala hatutaki kuamka. Na tatizo kubwa mimi nilosema hivi, tambua sina heshima. Angalia, yani badili mtu aseme lakini kweli tuko nyuma, wallahi atakwenda shekhe amemsikia bana Said bana hana heshima, unajua yule kijana kuanzia nini, unajua hana heshima. Yani wewe ataka uketi unyamaze tu wewe. Na mimi sijamtaja shekhe. Mimi nimesema sisi tuko nyuma. Lakini mtu ajua kushambulia wewe yule. Unajua wewe kama wajua wewe ndo unazo hizo chance, kwa nini usiwape watoto? Kisha watu wakisema usema oh, huyu unanishambulia mimi. Sivyo jamani. Tuko nyuma jamani. Turegesheni haya mambo, tuwekeni haya mambo kando. Tujadiliane, wana kujadiliana. Tutoleane dalili, hii yafaa, hii haifai. Baada ya hapo tushikane kwenye mambo mengine, tuendelee. Tuangalie mustakabali wa watoto utaenda wapi. Lakini tukibaki hivi, subhanallah. Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Mwenyezi Mungu amuhifadhi Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar ibn Zubair. Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Kazi anaoifanya yule kiumbe, wale wa Tanzania washukuru.
Watanzania washukuru haya maendeleo. Wewe angalia Tanzania, Sheikh Kishki ana mashindano makubwa Sheikh, ndani ya Mkapa. Ukienda utakuta nsimama twarika hapa, anasoma maulidi hapa, sio soma maulidi hapa. Anasema watu hata habari hawana. Watu pale hatuko katika wasoma hitima usomi hitima, wala wasoma maulidi husomi maulidi, wala sijui wasoma kunuti husomi kunuti, wala ni pale tuko katika maendeleo ya Kiislamu. Mashindano yale Sheikh Kishki watu wote wako hapo. Utakuta mashindano ya Sheikh Kishki watangazwa na mtu mwingine, Sheikh Kishki asome maulidi, lakini kama mashindano yake atangazwa na mtu ambaye asoma maulidi. Tunao mashindano letu hapo. Wallahi angalau watu walioshikana Sheikh. Kisha mambo khilafati shauri zake tuweke kando. Mimi siji, wewe huji maulidini, huyakubali. Okay. Hamna shida. Lakini ndio maana kwenye mambo mengine. Lakini sasa sisi leo utafanya mashindano ya Qur'ani madogo, utakuta watu ambao kwamba hawasomi maulidi, mashindano yale kuanzia jaji mpaka watoaji zawadi mpaka watu wote ati ni wao tu. Hao wengine watu wa bid'a hatufai kuwaita. Tuko nyuma Sheikh. Tuko nyuma. Jaji nani na hatu watu wamechaguana, watu Waislamu safi, hatufanya musabaka Waislamu safi. Wale watu wengine watu wa maulidi wale hatutaki nao. Na watu wa maulidi nao wakiwa na jambo lao la mkutano vile la masomo nini, wale watu wengine msiwaite hawa mawahabi hawa nani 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 msiwaite hawa. Tutaketi hivyo hivyo tu. Wenzetu waendelea, sisi tuko nyuma. Wenzetu wamejazana Masri, wanafunzi wamejazana Yaman, wamejazana Morocco, wamejazana wapi, vijana wasomeshwa ili warudi wasaidie taifa lao. Sisi ushindana. Ungojua Ijumaa mtu apande ashambulie, baada ya kushambulia ashuke. Mwenyezi Mungu atupige kofi la fahamu. Mwenyezi Mungu atuamshe, tuamke. Inshallah tutaamka tu. Inshallah hii message nadhani itafika kwenye watu ambao kwamba wana roho ya kite na Uislamu, inshallah itafika tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.